Muungano wa Eagle hatimaye umevunja mbarika na kutaja mgombea mwenza wake katika uchaguzi mkuu ujao, huku Raphael Tuju akitajwa kama mwenyekiti wa muungano wa Eagle.
After a series of thorough consultations and numerous technical meetings, that I now inform you that I've ceded ground to Peter Kenneth so that he proceeds to vie for the presidency of this great nation of ours without me contesting for the same space.
Ilikuwa ni kauli ya kiongozi wa chama cha POA na muungano wa Eagle Raphael Tuju akijitoa katika nyadhifa ya uwaniaji wa kiti cha urais. Na sasa ni rasmi kuwa mgombea wa urais katika muungano wa Eagle atakuwa ni kiongozi wa chama cha KNC Peter Kenneth. Na je, nyadhifa ya mgombea mwenza itamwendea nani?
It is my pleasure to introduce to you the next Vice President of our Republic of Kenya, Ronny Osumba.
Ronald Asumba mwenye umri wa miaka 33 alisoma katika shule ya upili ya Starehe na aliwahi kufanya kazi kama mkurugenzi mkuu katika kampuni ya Safaricom. Ronny kwa jina la utani alieleza nia na maono yake katika kubadilisha nchi ya Kenya.
The integrity of our leaders is directly proportional to our success as a nation. Corruption and impunity will have no place in our administration. We must be tough on corruption.
Ni maamuzi yaliyojiri siku moja tu kabla uteuzi wa ugombezi kufanyika hapo kesho. Muungano huo pia ulitaja baadhi ya mikakati na taratibu walioweka.
We want to be the coalition that finally delivered Kenya. We want the Eagle Coalition to be Kenya's best birthday gift on its 50th anniversary.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.